BDK TV, the truth shall set you free.
Mambo ya mbegu na ndio nataka kuongea. Najua unaanza kusema mambo ya mbegu ati ilizaa thate, sijui 30, ingine 60. Hiyo ndio maneno naongea na Mungu ni mwema. Kwa haraka tufungue kitabu, mwenye aliye na Biblia fungue Mathayo 13. Mathayo 13. Nataka naongea juu ya mbegu, lakini nataka tupe ujumbe wetu jina kwamba aina tofauti ya Wakristo. Hello? Mambo ya mbegu na ndio nataka kuongea. Najua unaanza kusema mambo ya mbegu ati ilizaa thate, sijui 30, ingine 60. Hiyo ndio maneno naongea na Mungu ni mwema. Kwa haraka tufungue kitabu, mwenye aliye na Biblia fungue Mathayo 13. Mathayo 13. Nataka naongea juu ya mbegu, lakini nataka tupe ujumbe wetu jina kwamba aina tofauti ya Wakristo. Hello?
BDK TV, the truth shall set you free.
Aina tofauti ya Wakristo. Aina tofauti ya, unajua tuko Wakristo wengi katika hesabu ya nchi ya Kenya inasemanga about 80% ni Wakristo. Lakini katika hawa Wakristo hawa wote kunazo tofauti. Na hiyo tofauti ndio nataka tuone kwa haraka. Aina tofauti ya Wakristo. Sio ya Ukristo. Ukristo ni moja. Lakini Wakristo wako tofauti. Na ndiyo hapa tunaona kutokana na hili neno la Mathayo 13, Yesu Kristo mwenyewe ndiye alitoa hili neno, alifundisha hili neno akasema, Mathayo 13 hapo 1. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Unajua neno la Mungu linakuanga tamu na linakuanga, yani lazima uwe na Roho Mtakatifu ili uelewe. Yesu ametoka wapi? Ametoka nyumbani. Na pahali pengine tunaambiwa Yesu hakuwa na nyumbani. Alikuwa anakaa kwa milima. Unajua hiyo maneno. Anasema ati nyoni wako na kiota na wanyama wako na zizi, lakini mwana wa Mungu hana nini? Lakini hapa ametoka wapi? Na hapa sio mtoto sasa. Usiseme ati ni mtoto wa Yusufu na Mariamu ati alitoka kwa baba na mama. Hapana. Hapa sasa ako kwa huduma. Ako sasa amechukua huduma. Maana wakati ilifika Mathayo 4, akaenda akabatizwa mto gani? Yorodani. Akajazwa Roho, akachukuliwa na Roho. Ni roho mgani alimchukua? Mtakatifu. Najua watu wanafikirianga ni roho ya shetani ilimpeleka kujaribiwa. Ni roho wa Mungu alimpeleka kujaribiwa. Alipobatizwa pale, Biblia inasema akajazwa Roho Mtakatifu, akakuwa anointed, akakuwa Kristo. Hapo ndipo alikuwa Kristo. Na tangu alikuwa Kristo akaanza nini? Akaanza huduma. Kwa hivyo hapa anaponena, yeye sio katoto kadogo kama Mariamu na Yusufu. Sasa ni grown up. Sasa yeye ni mtu mkubwa, anahudumu, ako kwa huduma. Na sasa ameambiwa ametoka nyumba. Kwa hivyo Yesu alikuwa na nyumbani. Usifikirie ati alikuwa na randaranda tu. Na ni vizuri kila mtu awe na nyumba. Hata ni vizuri kuwa na Yerusalemu, hata ukiwa Mkristo pia uwe na Yerusalemu. Uwe na nyumbani ya kimwili na uwe na nyumbani ya, sio hapo nipo, lakini nasema siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi. Makutano wengi ni kirende ya watu, ni umati wa watu. Wakamkusanyikia makutano wengi, hata akapanda chomboni. Chomboni ni kama boat, kama mashua. Akaketi Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Pwani si ni pale sasa, hii ni bahari, pale ni kando ya bahari sasa, hapo pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Shika mbegu moja hiyo. Mbegu moja ilianguka karibu na nini? Na njia. Ndege wakaja wakazila. Hiyo ni Kiswahili kigumu, inasema ndege wakaja wakazikula. Kiswahili yetu ya kawaida. Nyingine, sasa hiyo ni mbegu ya kwanza. Nyingine zikaanguka penye miamba. Miamba. Miamba ni kama mawe makubwa. Pasipokuwa na udongo mwingi. Mara zikaota. Kuota ni kumea kwa Kiswahili kingine. Zikaota. Zikaota. Kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Hizo za pili zilianguka kwa miamba. Miamba ni mamawe makubwa, iko na kamchanga kadogo hapo juu. Sasa zilipomea kwa haraka, sababu mchanga haukuwa deep, zikamea kwa haraka. Lakini hata vile zilimea kwa haraka, jua ilikuja, jua ilipokuwa kali, zikafanya nini? Ziliungua. Na kama vile mahindi ziko kwa shamba saa hii zilikuwa karibu kuungua sababu kukuwa na mvua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Kunyauka ni kufanya nini? Kunyauka kwa Kikuyu tunasema kuhoha. Kizungu ni kuwither. Kunyauka ni ile zinafanya hivi, zikukonda hivi, zinataka kuanguka matawi hivi, zinanyauka. Ndio hiyo sasa to wither ama ya kunyauka. Haya, nyingine ni hiyo sasa kwa mawe. Nyingine zikaanguka penye kwa za miiba. Zingine zikaanguka penye miiba. Ile miiba ikamea. Zile mbegu zimeanguka kwa miiba, lakini nazo miiba bado si mbegu zinamea, nazo miiba zinaendelea kumea. Miiba ikamea ikazisonga. Kusonga ni kufinyilia. Ile miiba ilipomea na mahindi mbegu zimemea, miiba ikafanya nini? Ikazifinyilia, ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye. Hii ni ya ngapi sasa? Ya nne. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa. Zile zilianguka kwa mdongo mzuri zilizaa, lakini hazikuzaa sehemu moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na afanye nini? Sasa hapo aliongea kwa mithali. Na hiyo ndio kisungumkuti ambayo inasumbua watu kukaa na Wakristo. Na ndio nasema tunajifunza juu aina tofauti ya Wakristo. Maana wote walisikia neno. Halo? Na Wakristiano wote hata saa hii walisikia neno na wakaamini. Hata wako kanisani wote. Praise God. Na wakati mwingine kukapeana mfano kwamba mvuvi alienda kuvua akaangusha nini? Neti yake kwa maji. Hiyo neti ikashika vitu mingi. Haishikangi samaki kubwa peke yake. Inashika vitu hata chura. Itashika hata chura hapo. Itashika hata ile crab. Unajua ile crab inaendanga pande zote hivi. Inaitwa aje? Sijui panzi, sijui nini. Inashika hata omena. Kale kanini kadogo. Na kuna zingine ndogo kuliko omena. Niliona zingine ndogo kuliko omena. Na kuna ingine omena kubwa kubwa kidogo. Na kuna zingine zinakaa smooth, hazina scale. Wale watu wamekaa kwa mito na nini wanajua hizo matofauti. Sijui inaitwa mkunga, sijui inaitwa nini. Samaki haina scale. Ukiishika hivi itatereza iende. Hiyo. Sasa neti, Biblia inasema iliporushwa kwa maji pia ilichukua hizo aina nyingi. Sasa ni juu ya mvuvi afanye nini? Achague. Naye huyu mpanzi amepanda. Mpandi ni Mungu ama Kristo.
Anahubiria watu, anatumia wahubiri, wanaenda wanahubiria nini? Watu. Anahubiria watu neno. Praise God. Hallelujah. Na watu walipohubiriwa, hilo neno linapohubiriwa ndio hii mbegu. Wengine wakakuwa ile mbegu ilianguka kwa njia. Hiyo ilianguka ikakuliwa na ndege. Mambo yake ikafanya nini? Ingine ikaanguka kwa mawe, ikamea haraka. Ni wale wanakubali kukihubiriwa injili wanasema haleluya, kwache mhubiri, ngoja kwanza niombee kwanza mimi kabla uendelee niokoke. Hiyo ni ile inaanguka kwa nini? Kwa mawe, inapata haraka, inapokea ha. Ingine inaanguka kwa miba, inamea lakini bado nayo miba bado ina. Tukiendelea pale kwa nini sitaki tuendelee kutafsiri, ingawa umeambiwa mwenye masikio na asikie. Hapa nani hana masikio? Mwenye masikio na asikie. Lakini hii haielewi mambo ya hii masikio hii ya mwili, ni masikio ya kiroho. Na hiyo masikio ndio inataka kukuambia hii sasa, hii mbegu sio mbegu, sasa ni watu. Hii mawe, hii miiba, hii nini, sasa hiyo sio hiyo. Hiyo ni mithali. Katika Ukristiano kuna Wakristiano wengi walichukua hiyo neno ikawa ni kama mbegu imeanguka kwa njia ikakuliwa na ndege. Lakini bado wako. Hawa Wakristiano bado wako. Walisikia neno tangu wakiwa watoto, lakini haikuingia kwa mioyo yao. Na wakaitwa John, wakaitwa Peter, wakaitwa Ibrahimu, wakaitwa Isaka, wakaitwa Samueli, majina ya Kikristiano. Lakini mbegu ya neno haikukaa ndani yao, ilikuliwa na sasa ndege wa saini nani? Shetani. Lakini ujue bado wako. Hao wanaitwa hivyo majina, bado wako, wanaitwa majina ya Kikristiano. They are still there, but they have no, hawana neno la Mungu ndani yao. Ilikuli wakabaki jina. Walibaki jina kama chupa ya Coke. Lakini Coke ilifanya nini? Hakuna kitu ndani. Praise God. Hawa ni Wakristiano na wako katika nyumba ya Mungu. Lakini neno la Mungu lilishatolewa likakuli. Sijui kama wewe ni mmoja wao. Haya, uliza jirani, wewe ni mmoja wao? Ulisikia tu neno ukiwa mtoto lakini haikukaa ndani yako, ilichukuliwa ukabaki tu jina. Si bado saa hii hata kama ilikuliwa, si bado inatajwa na Biblia? Nataka uone hapo. Hata kama ilikuliwa, hiyo jina bado. Edward, tunaelewana? Bado mbegu iliyokuliwa na ndege, bado ine jina ya hiyo mbegu bado iko. Lakini ilikuli mwenye alisikia neno akiwa mtoto na alafu akakua ikachukuliwa na shetani akabaki tu jina ya Philip, ya Peter, ilibaki tu jina. Lakini ile neno ama ile neno la Mungu ilitakiwa kukaa ndani yake, ilifanya nini? Lakini bado ni mbegu. Si bado inasomwa hapa? Many years ago si bado inasomwa? Lakini ilikuli. Kuna Wakristiano ambao wanatajwa Wakristo lakini ndani yao hakuna mbegu ya Mungu. Ilifanya nini? Wengine ni wale walianguka kwa mawe wakapata kamchanga kadogo wakamea haraka sana. Na hawa ni wale wanapenda kutoa ushuhuda kwa haraka sana na kwa furaha na kusifu, lakini ndani yao wame nini? Hiyo neno ilinyauka. Iko lakini nimesahau. Ilinyauka. Iko lakini haiwezi zaa mazao. Ilikauka. Lakini ilimea na hii iko. Iko katika list ya Wakristo sababu ni mbegu. Ni mbegu. Haleluya. Lakini ilifanya nini? Ni kama ile maua iko hapa. Unaona anga kama hizi maua? Siko inaonekana maridadi tu. Lakini haina uhai. It has no life. Ile mbegu nayo ilimea kwa haraka sana lakini ilikau, bado iko. It is dried. Kama hii maua ama nyingine ziko lakini haina uhai. There's another type of a Christian.
Mwingine akaanguka kwa miiba. Wa miiba pia alimea, aliokoka, akashuhudia na akakaa kanisani, akakaa kwa shamba, lakini hana mazao. Kwa sababu ya nini? Tumeambiwa sababu ya nini? Ule wa miiba alifinywa. Alimea na hakukauka, lakini vile anamea na anaendelea nayo miiba inafanya nini? Ukiendelea hapo mbele usikie tafsiri inasema hizo ni shughuli za dunia hii. Hiyo mbegu ilimea, haikukauka kama ile, haikukuliwa na ndege kama ile, ilimea, lakini ilifinywa na miiba, haikupata mazao. Kuna Wakristiano bado wa aina hiyo ya tatu, wako kwa nyumba ya Mungu, wako kwa Ukristiano, lakini hawana mazao. They are still there, lakini hawana sababu. Miiba ambayo shughuli za dunia hii inaendelea kuwafinya, wako tu, lakini hawana mazao. Kwani mmesahau hiyo na tumesoma? Mmesahau hiyo? Nyingine, verse 7, nyingine, narudia hiyo, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikazisonga. Ikazisonga. Kwa hivyo imemea na imeendelea hivi, it has grown, lakini imesongwa na miiba, haiwezi kapata. Good. Kwa hivyo haina mazao, kwa kifupi haina mazao. Sababu na ukienda utasikia hiyo miiba ni shughuli za dunia hii. Wakristo wengi hiyo grupu ya tatu wako hapo, wamejazana kanisani, lakini mashughuli ya dunia imewafanya nini? Hawawezi. Unawaona tu lakini hawana mazao. Wengine wako hapo. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota. Kuota ni kumea, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka zikaungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Ziko tu lakini zimenyauka. Zilipatwa na majaribu zikanyauka. Ziko lakini hazina mazao. Nyingine zikaanguka penye miiba. Haya, tuende kwa ile ya 8. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio asikie. Sasa hiyo ya 4 nayo imeanguka kwa mchanga mzuri, rutuba, zikaanza kumea, lakini hazikumea pamoja, si ndio? Zilimea pamoja, lakini hazikuzaa mazao inatoshana. Moja ilimea, ilizaa ngapi? Mara tatu, si ndio? Ni gani mzuri kwa hizo? Lakini hata kama 100, hata ya 60 si imejaribu, hata 30 imejaribu, sababu haikukuliwa na ndege, haikunyauka, haikufinywa, ilijikakamua, ikamea, ikazaa 30, ingine 60, ingine 100. Praise God. Na maneno mawili hapa nataka kusema. Kitu ya kwanza, wewe ujijue ni mbegu gani kwa hizo. Hata kama uko kwa kanisa mzuri, uko kwa imani mzuri, ujue unazaanga mazao. Kama unazaa 30, si uongeze kidogo, ikuje 35 ama 40. Kama uko 60, si uongezee kitu. Na kama uko 100, utarudi chini, si uongeze. Sasa kuna zaidi ya 100%. Hii ni mambo ya percent. Hebu niambieni, ukipanda mbegu kilo 1 ili izae mara 100, itazaa nini? Itazaa kilo ngapi? Hatuna watu wa hesabu hapa. Kilo 1 ili ikiwe imezaa 100% itazaa kilo ngapi? Itatoa kilo ngapi ukivuna sasa? Acha tutumie gunia. Ukipanda mahindi gunia moja, ili upate mara 100, utavuna gunia ngapi? Najua tunasikia percent lakini hatuelewi vizuri. Eh? Haya, ukinunua, wacha niwarudishe kwa kitu rahisi. Ukinunua mboga moja ya kuuza, ili umenunua 50, hiyo shilingi, mboga moja umenunua shilingi 50, ili upate faida ya 100%, utauza hiyo mboga pesa ngapi? Shosho ameelewa. Exactly. Kwa nini Shosho anawashinda kwa hesabu? Hiyo ndio inaitwa 100%. Ukipanda mahindi gunia moja, ili ikue umevuna 100%, utaivuna sasa ikiwa gunia ngapi? Na ndio nasema inawezekana kuwa zaidi ya hiyo. Inawezekana kuwa zaidi ya hiyo. Hatuna watu wakulima hapa washalima. Inawezekana uvune, upande mahindi gunia moja, unaweza vuna zaidi ya gunia mbili. Ukivuna 200% utavuna ngapi? Ulipanda mahindi gunia moja, ili uvune 200% utavuna gunia ngapi? Eh? Utavuna 4. Hey, hey, Grace, percentage. Mnafanyanga biashara na mjui faida, kutafuta faida ya ile faida umepata. Ukifanya biashara ujuangi unapata faida percentage gani? Ukinunua mkate kireti, ununue shilingi 100, uuze shilingi 120, umepata faida percentage gani? 20%. Yes. Ili upate 100%, hiyo kireti ya 100 unatakiwa uuze ikuwe 100 ngapi? Ndio upate 100%. Hiyo ndio inakuanga. Sasa ukiambiwa hapa ati wengine walivuna ikiwa 30%, ingine 60%, 100%, unaweza sikia 100% ikiwa mingi sana. Sio mingi. 100% ni kusema hiyo mbegu ilizaa ingine moja tu. Unaona? Sababu ni 100% kusema mara mbili. Ile kitu umefanya ikuwe mara mbili. Ama tuseme ilizaa mbegu mbili. Hii moja ilizaa mbili. Nayo ile ya 60 kazaa moja. Nayo ile ya 30 ilizaa haikujaa sana. Ile ilizaa haikujaa sana. Kwa hivyo you can do more than imagine. Mkulima anapatanga faida hata ya 1000% mkulima. Na ndio unaonanga biashara ile mzuri sana ni ya ukulima. Hiyo gunia moja ya mahindi unasikia ni ngumu sana upate gunia 10 kutoka kwa gunia moja ya mahindi. Ngumu. Utapata zaidi. Inakuanga. Kwani muonangi mkulima anapanda kambegu ya ile ya 50, 10 kg, kilo 10 tu kwa shamba karibu eka mzima. Yes. Na atapata magunia hata 20 kwa hiyo kamfuko wa kilo moja. Hiyo inakuanga percentage about 1000%. Kwa hivyo kuambiwa wengine walipata 30, wengine 60, wengine 100, usione walifanya vizuri sana, lakini walijaribu, lakini hawakufikisha pahali ilitakiwa. You can do better than that. Praise God. Uliza mwenzako, wewe unazaa mbegu ngapi? Hallelujah. Tuongezee viwango. Kwanza tutoke kwa ile ilikuliwa na nyoni, tutoke kwa ile ilipandwa kwa mawe, tutoke kwa hii ilipandwa kwa miiba, tuwe kwa ile mdogo mzuri. Na pia tukiwa hapo tusikue kuzaa kiwango ya chini, tuongeze viwa. Nilisema naongea maneno mawili, hiyo ni moja, kwamba wewe ujijue. Ya pili, ujue, uelewe aina ya Wakristo. Ukiwaelewa Hautakwazika. Hello? Ukiwaelewa hautafanya nini? Kuna Wakristo wako kanisani na ni hiyo mbegu imepandwa kwa mawe ilikau na bado wako. Utafanya nini? What will you do? Edward? Kikutana na hiyo mbegu kanisani ilipandwa kwa mawe, ikamea, ikakauka na iko hapo. Utaifanya nini? Good. Good. Ukikuta ile nayo ilipandwa kwa miiba, inamea, inaendelea lakini haina mazao, inasongwa, inasongwa, utaing'oa, utakutupa. Yes. Hello. Na ukiwa wewe uko kwa ile mchanga mnono, ni mnono ama mrotuba? Wewe uko unatoa mahindi 100% na kuna mwingine anatoa 30 na 60, utamfanya nini huyo? Nyambura. Ucio ũraciara tũnini na mwĩnake kanitha ũkũmwĩka atĩa? Na mwĩnake mũgũnda, mko naye kwa shamba. Wewe at least unaweza kutoa 100. Yeye anatoa 30, mwingine 35. Najua hiyo imefanywa haraka, hiyo kiwango imefanywa haraka. Na mwingine atatoa hata 10%. Mwingine atatoa hata 33, mwingine atatoa 40, mwingine 60, mwingine 70. Utawafanya nini hawa? Joseph. Yes. Hautawatusi ama kuwapiga ama kufukuza. Tunaelewa maneno? Hii shamba ya Mungu tuko na mazao tofauti na mbegu. Mbegu ni moja. Mbegu ni moja ya neno. Lakini ukumbuke tuko na yani kukua kwa hizi mbegu ni tofauti. Hello. Hata mtu anaweza kuja kanisa akue alikuwa ametoka pahali, alikuwa kwa mawe, alipandwa kwa mawe, amekauka na amekuja kanisani akiwa amekauka. Utafukuza? Utafanya nini? Bwana asifiwe. Na kwa nini tunakuwa watu wa kuhukumiana sana na kuchukiana sana na kupigana ati mimi naombaga kukushinda. Mimi niko na imani kukushinda. Mimi na vipawa kukushinda. Haitakiwi hivyo. Yesu mwenyewe alituambia hawa kuna mbegu hizo ziko hapo. Na sio mbegu ya shetani, ni mbegu ya Mungu. Wako kwa miiba wanasukumwa. Wengine wako kwa mawe wanajaribu kumea, wanajaribu kuzaa. Hello. Na hapo penye palipandwa ile ilikuliwa na ndege, utawacha pakae bila mbegu? Si upande tena. Hello. Si mkulima mzuri akipanda anarudingi, zikimea anarudi. Anaangalia pahali hakuna. Kama huu unaonanga anachukua kanini yake na anaenda kuangalia ile haikumea, anaongezea ingine. Kwa hivyo hata pale ilikuliwa na nyoni, endelea kupanda, usichoke. Na wale wako kwa miiba, jaribu kuwashikilia. Kuna neno hapa inasema ati kuna mkulima alikuwa amepanda nini mti, ukakaa ukakaa bila kuzaa, akienda kila wakati wa mazao anakosa. Akasema siku moja, akasema nitakata hii mti sasa. Karibu unakumbuka hiyo maneno. Huyo mwenye kupalilia, mwenye ule mtu wa kazi alimpembeleza, alimwambia huyu huyo shamba boy, shamba huyo shamba boy, huyo kiatika, huyo gardener huyo, akamwembeleza kama ui mkubwa, ui mkubwa, na kuomba usikate hii mti, wacha tuipatie tu one time. Na mimi akamuuliza, na sasa tunaipatia na haitutolei mazao, ni kazi ya bure tu, inaharibu shamba. Akamwambia, mimi nitajitolea, nitatafuta mbolea, nitafanya nini, nitaiweka, nitalimia, nitapalilia, nitafanya kila kitu, tuone kama itafanya nini. Akamwambia sasa isipo, tukikuja siku hiyo tukute haijatoa mazao, sasa tuta. Na kwa nini wewe unachukua panga haraka kukata? Ni panga ama ni shoka? Kwa nini wewe unapata tu mwenye anazaa dhate ama zai, unachukua tu kipanga, kishoka, unasema kujeni tukate? Si hata wewe uchukue hiyo jukumu kuweka nini mbolea, hata kupalilia ndugu yako, kuwekea ndugu yako mbolea, ndio hiyo miti isifanye nini? Na ikikosa kuzaa si itakatwa. Sasa wewe si uhurumie isikatwe.
Lakini wengine wanafurahia saa ile ingine inataka kukatwa. Anapiga makofi, kakatwe, kakatwe, kakatwe. Sababu na kakikatwa, ujue hata wewe utakuwa kwa line. Sababu kakikatwa na wewe ujui hata kesho kama kutakuja jua ikukaushe majaribu, si hata wewe utakatwa. Ndio nimesema ni maneno mawili. Kwanza ujielewe wewe ni mbegu gani. Na kama wewe ni mbegu iliyo katika mwamba, omba Mungu sana akutoe kwa mwamba, akuweke kwa mchanga. Kuna wimbo inaimbangwa na watoto wa Sunday school. Anasema, Mungina, mnajua hii wimbo inasemanga, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu. Hata wewe kama uko kwa mwamba, si uombe Mungu, Mungu wangu nitoe kwa hii majaribu, nitoe kwa miamba, niweke kwa mchanga mwenye rutuba, niweze kufanya nini? Kuzaa. Kumea ulimea, lakini upate kuzaa. Na kama unatoa dhate, uombe Mungu, Mungu nisaidie nitoke kwa hii kiwango ya dhate, niweke kwa kiwango gani? 35, 40, uendelee, uendelee mpaka upate mazao mengi ya kufurahisha nani? Yohana 15 inasema kile kinafurahisha Mungu ni wakati tunazaa mazao mengi na mazuri. Praise God. Hiyo Mathayo 2:25 tuone wasichana 10. Ndipo ufalme wa mbinguni utafananishwa na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki Bwana Yesu, bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao. Hao wapumbavu watano walichukua taa, lakini hawakubeba nini? Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzaji wauzao mkajinunulie. Nao hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Hello. Pia hii inatukumbusha aina pia wa Kristo. Wako kanisani, wako pamoja, ni Wakristo wote, lakini kuna wale wamebeba mafuta pamoja na taa za. Na wakati bwana harusi alipokuja ama atakuja, wale ambao wako na taa zitakuwa zimekaa zimekaa mpaka ile mafuta ilikuwa imebebwa inaanza kufanya nini? Na mafuta ni maombi na neno la Mungu. Praise God. Na ndio unaona hata ile mbegu ambayo ilikuwa haiko, iko kwa mawe, haina neno, haina rutuba ya neno, haina rutuba ya maombi, haina uchungaji, iko tu kwa mawe. Praise God. Nao hawa walikuwa na taa, waliwaka tu, waliwaka tu. Bwana asifiwe, haleluya. Asifiwe sana, asifiwe Bwana. Lakini hawana stock. Hawana neno ya Mungu ndani ya, hawana maombi, hawana mafundisho ya neno. Praise God. Na Wakristo wengi siku hizi wako Wakristo jina. Ni wale walipandwa kwa mawe, wakakua, wakanyauka, wakakosa minini yao, mizizi ikakosa pahali yako. Hawa ni wale hawana foundation. Wale wanasomewanga tu Biblia kwa TV. Wanasomewa tu Biblia YouTube, wanasomewa Biblia kwa kanisa. Hawa wenyewe hawajisomei, hawana mizizi ya neno. Wale tu wanapenda kuombewa, hawajiombei. Hawa ndio wale hawana mizizi ndani yao, ndio wamenyauka, wamekauka. Na hawa ndio ambao wakienda Jumapili kanisa masaa mawili matatu ama moja, wakitoka wanawacha imani yao kwa kanisa, wanawacha imani yao kwa mchungaji, wanawacha imani yao kwa hiyo nyumba walikuwa wanaomba, hata maombi, hata neno yote inawachwa huko. Na ndio unaona siku hizi kuna kanisa mingi imewekea watu Biblia na vitabu ya nyimbo na vitabu ya maombi. Ukienda ukiingia kanisa unakuta hiyo vitu ziko hapo. Ili ukitoka wewe hauna haja ya kutafuta Biblia ama wimbo ama maombi. Si utajua utaikuta Sunday hapo. Wakitoka hapa hiyo Biblia anaiwacha hapo, wimbo anaiwacha hapo, kitabu ya maombi anaiwacha hapo, anaenda anashika na shughuli za dunia. Zinamsonga, zinamsukuma, zinamsukuma, zinamsukuma mpaka siku tena atarudi kanisa. Haitakiwi kuwa hivyo, watu wa Mungu. Tuweke mizizi yetu kwa neno la Mungu. Tujisomee neno, tujiombee, tuwe na wakati wetu na Mungu. Haleluya. Tuwe mbegu ambazo hata kama hutafikisha 100, upate 30, upate 35, upate 40, upate 60, upate 70. Na unaona Yesu hakukemea hizi zilizaa hizo nini kidogo, bora zili. Na ndio Isaya akasema kale kamti kamekunjana, hatafanya Yesu hatafanya nini? Atakanyorosha. Exactly. Atakanyorosha hata kavu. Si hata wewe afadhali, hata kama ujivumilie tu, hata kama upati 100%, ndio Mungu Yesu hata kuja kukuvunja. At least umejaribu. Ataona umejaribu hata kuvunja. Bwana asifiwe. Tuwe mbegu ambayo inapenda kuzaa. Na itazaa kwa nini? Sababu iko na rotuba ya neno la Mungu, iko na maombi, iko na ushirika, iko na kanisa. Usikue kama kanyoni kale hakana nyumba, kanazururanga tu. Wakristo wengi siku hizi hata hawana kanisa. Anazurura tu, anazurura tu. Kuwa na kanisa. Haleluya. Kuwa na kanisa ya kwanza ya mwili wako, maana Biblia inasema hamjui miili yenu ndiyo hekalu takatifu ya Roho Mtakatifu. Takatifu. Mwili wako mwenyewe kwanza ukuwe kanisa takatifu. Alafu sasa maisha yako iwe imepandwa kwa neno la Mungu, imepandwa kwa maombi, imepandwa kwa kufundishwa neno, ili uwe na mizizi, ili uweze kuzaa mbegu na mazao ambayo yatamfurahisha Mungu. Mungu wetu atubariki. Kumbuka maneno ni mawili, ujijue wewe ni mbegu gani, alafu ujue Wakristo wengine uweze kuwaelewa. Wote hawafanani. Uwapokee vile wali na pia uwavumilie, sababu tuko kwa shamba moja. Na hii shamba moja, hizi mbegu zote hazifanyi nini? Hazifanani. Vumilia mwenzako. Biblia inasema wale wako na imani kidogo usiwapige. Uwa encourage. Hello? Na wale ambao wameinama uwainue. Haleluya. Usijione wewe uko kwa mchanga mzuri ama unazaa 100%, uchukie wale ambao wako kwa miiba wanang'ang'ana, wale wako kwa mawe wanang'ang'ana, wale wanazaa dhate, ati ujione wewe. Hapana. Wapende na uwainue, uwashikilie. Tuendelee safari. Na hiyo ndio maana ya ushirika. Sababu wewe labda wewe uko kwa mawe, kuna mwingine yako kwa rotuba, mwingine yako kwa miiba. Mkishirikiana mnatiana nguvu na mnaweza kuinuana na kusaidiana. Na kama ni pale wale wasichana 10, mwingine hana na mafuta, unazidi kumsaidia. Si unaona hao walisaidia wakawaambia endeni mkanunue, isipokuwa masaa ilikuwa imeisha. Kama walikuwa wamewauliza zamani, si walishakuwa wameonyeshwa pale wata. Ushirika ni mzuri na kanisa ni mzuri, watu wa Mungu. Ili tukikutana, ukiona taa ya mtu inang'aa sana, utamuuliza, na hii taa yako kwani ulinunua mafuta wapi? Atakwambia nilinunua kwa maombi, nilinunua kwa Biblia, kuna pahali imeandikwa hivi. Unaona kwa neno la Mungu kuna pahali si atakuonyesha pahali ya kununua. Lakini ukikaa peke yako utastuka ati bwana harusi amekuja, kujeni mumulaki. Sasa hiyo ndio unaanza kukimbia kutafuta. Hapana, enda kwa ushirika, Enda kwa kanisa ili muweze kuinuana. Mwingine ako anazaa 30, mwingine 60, mwingine 100. Tutasaidiana na tutaweza kusaidiana kwa mawaidha, kwa maombi, kwa neno la Mungu, kutiana nguvu, kuombeana ili tukaweze kuzaa mazao ambayo yanamfurahisha Mungu. Mungu wetu atubariki sana tunapoendelea kuwa na msingi mwema na mafundisho mazuri ya neno la Mungu. May God bless you tunapoendelea kumtumikia Mungu. Asante.
BDK TV, the truth shall set you free. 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 BDK TV, the truth shall set you free.